Umechagua kilicho bora na hii ni Channel 10 Habari. Mtazamaji, na sasa karibu tutazame katika upande wa habari za biashara na uchumi, na moja kwa moja karibu tujiunge na mtangazaji Margaret Itala.
Naam, shukrani sana Emmanuel Mwakapotela kwa habari za kitaifa na zile za nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, katika habari za biashara na uchumi utakuwa nami Margaret Itala. Kwanza kabisa tuangazie afua mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha sekta ya uwekezaji inapaza uchumi wa nchi kupitia viwanda na biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta inatarajia kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kongani ya viwanda Kwala, ambao ni mradi mkubwa wa Tanzania uliopo katika mkoa wa Pwani ulioanza kutekelezwa mwaka 2022. Jiwe hilo la msingi linatarajiwa kuwekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kesho kutwa wakati wa uzinduzi wa bandari kavu Kibaha mkoani Pwani pamoja na treni ya haraka ya mizigo SGR. Dorcas Remus anaripoti.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameutaja mradi huo kuwa una thamani ya dola za Marekani bilioni 3 na kongani hiyo ikiwa na ukubwa wa ekari 2500 ikitarajiwa kuwa na zaidi ya viwanda 200, ambapo kwa sasa ina viwanda 12, 6 tayari vikifanya kazi na vingine vikiwa katika hatua tofauti za ujenzi, ikiwa ni sawa na asilimia 15 ya lengo kuu la ujenzi wa viwanda.
Matarajio yetu ni kwamba kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 50,000. Eneo ni kwamba tuna target ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo katika eneo lile la Kwala Industrial Park kuna matarajio ya kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 50,000 na zile zisizokuwa za moja kwa moja zipatazo 150,000. Mpaka hivi sasa Watanzania takribani 311 wameshapata ajira katika viwanda vilivyopo.
Lengo la mradi huu ni kuwa kitovu cha uhawilishaji wa teknolojia ya viwanda nchini vyenye kuchakata malighafi nyingi za Tanzania na kuziongezea thamani kabla ya kuziuza na kuacha uuzaji wa malighafi nje ya nchi, na kuitaja kuwa ni fursa kwa Watanzania katika sekta zote za kiuchumi na kijamii.
Wawekezaji sasa wanakaribishwa kwa kasi zaidi kuja kuwekeza katika eneo hilo, na naomba niwahakikishie eneo hilo limena miundombinu ya kutosha. Tuna barabara yetu kubwa ambayo ni ya zege, lakini halikadhalika kuna treni reli ya SGR katika eneo hilo, lakini msongo wa umeme hivi karibuni TANESCO amepeleka umeme takriban ya megawati 50. Lengo ni kubwa eneo lile liweze kuwa wezeshi zaidi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda katika maeneo hayo.
And the Kwala Industrial Park is in line with Her Excellency's vision to transform Tanzania into an industrial powerhouse in the world.
Dorcas Ramos, Channel 10.
Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika mitambo ya kuongozea ndege umeimarisha zaidi sekta ya usafiri wa anga hapa nchini, hali inayosababisha biashara ya usafiri wa anga kuongezeka zaidi kwa sababu mashirika mengi ya ndege yanataka kuingia kwenye soko la Tanzania kutokana na usalama wa usafiri huo kuwa mkubwa. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Bwana Salimu Msangi wakati alipokuwa akizungumza kwenye kipindi cha Baragumu kinachorushwa na Channel 10. Pamoja na kuzungumzia majukumu mbalimbali ya mamlaka hiyo, Bwana Salimu Msangi amesisitiza kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa katika sekta ya usafiri wa anga kwa kuwa mitambo ya kuongozea ndege iliyofungwa katika viwanja vinne vya ndege imeifanya anga ya Tanzania kuwa salama na hivyo kuvutia mashirika mengi zaidi ya ndege kuingia nchini na kutumia anga ya Tanzania.
Sasa kuna jukumu mojawapo jingine la uongozaji ndege. Waongozaji ndege wote hapa nchini wako chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga na watumishi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga.
Ndio. Sawa sawa.
Sisi ndege zote ambazo zinapita kwenye anga letu, nilisema kuna ambazo zinapita tunazipa vibali, lazima ziongozwe. Unapoanza kuingia kwenye anga langu, area control center ya ile nchi unayotoka, waongozaji ndege wa nchi unayotoka wanakabidhi kwenye nchi yetu. Sasa wanasema sasa nakukabidhi Tanzania, utaongozwa na Tanzania mpaka utoke. Kama anapita tu anaelekea Kenya, mimi nitamuongoza anavyoanza kuingia mpaka anamalizikia kwenye mpaka wangu, na mkabidhi area control center wa Kenya. Namwambia sasa mchukue huyo anaingia kwenye anga yako. Lakini Kote huko alishapata vibali. Yaani unajaza kila nchi unayopita ulikuwa ushapata kibali ndio uanze kuruka.
Ndio.
Huwezi kuruka ukakitafutia kibali angani huko.
Na ofisi ya msajili wa hazina imejiwekea lengo la kukusanya kiasi cha shilingi 2 trilioni kama mapato yasiyo ya kikodi katika mwaka wa fedha 2025 2026. Hayo yamesemwa na msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya elekezi ya siku 4 ya wakuu wa taasisi za umma yaliyoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na taasisi ya uongozi, ambapo amesema kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni zaidi ya lengo la shilingi 1.6 trilioni ambapo serikali iliwekea ofisi ya msajili wa hazina kukusanya mwaka huu wa fedha. Katika mwaka wa fedha uliopita, ofisi wa hazina ilikusanya kiasi cha shilingi 1.028 trilioni kama mapato yasiyo ya kikodi. Miongoni mwa vyanzo vikuu vya mapato yasiyo ya kikodi ni gawio. Mapato haya yanatokana na mashirika ya taasisi zinazofanya biashara na yanakusanywa kwa mujibu wa sheria ya kampuni na sheria ya mashirika ya umma.
Lakini tumejiwekea internal stretch yetu wenyewe, target ya ndani, lengo letu wenyewe la kufikisha trilioni 2. Kwa kama tutafikisha trilioni 2, maana yake lazima tufanye 100%. Lakini ile ambayo tumepitishwa kwenye bunge then ni asilimia 50 ambayo inatupeleka zaidi ya 50 ambayo inatupeleka 1.6.
Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada katika habari za biashara na uchumi. Ulikuwa nami Margaret Itala na kurudisha kwake Emmanuel Mwakapotela kuendelea na taarifa ya habari. Kwako Mwakapotela.
Naam, asante sana Margaret Itala kwa habari za biashara na uchumi. Muda mfupi ujao ni habari za michezo na burudani. Endelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10.